Hivi karibuni katika mji wa Berlin, baadhi ya watu walikusanyika kuwakumbuka watu wenye asili ya Afrika waliouliwa wakati wa utawala wa Kinazi nchini Ujerumani ulioongozwa na dikteta Adolf Hitler. Wawili hao waliokumbukwa ni Martha Ndumbe na Ferdinand James Allen, na waliwekewa mawe ya kuwakumbuka ambayo kwa kawaida hupachikwa kisahani cha shaba kilichoandikwa taarifa za wahanga hao na kuwekwa mbele ya nyumba walizoishi. Profesa Robbie Aitken alifanya utafiti kuhusu Afrika walioishi wakati wa kipindi cha Wanazi, na hapa anaanza kwa kumwelezea Martha Ndumbe aliyezaliwa mwaka 1902 na baadaye kufa katika kambi ya mateso ya Wanazi mwaka 1945.
Born in Berlin, she is the daughter of a Cameroonian man. She grew up in Berlin. Life was very difficult, unfortunately, for Martha, like it was for many black Germans. She fell into prostitution and crime, and during the Nazi period, she was absolutely victimized. So she would be arrested and brought to the concentration camp Ravensbrück.
Jiwe la pili lililowekwa siku hiyo lilimkumbuka Ferdinand James Allen aliyezaliwa mwaka 1898 na kuuliwa mwaka 1941. Huyu hapa tena ni Profesa Robbie Aitken akimwelezea.
Also born in Berlin, 1898, he was the son of a black British musician. He suffered, unfortunately, from epilepsy. And as part of the Nazis' racial and biological health policies, Ferdinand was euthanized in 1941.
Wawili hao waliowekewa mawe ya kumbukumbu siku hiyo wanafanya mji wa Berlin kuwa na mawe matatu yanayowakumbuka watu wenye asili ya Afrika. Kabla ya mawe hayo mawili, kulikuwa na jiwe moja linalomkumbuka mtu mwenye asili ya Tanzania.
Kati ya watu waliofikwa na madhila haya ya utawala wa Kinazi hapa nchini Ujerumani alikuwa ni mtu mwenye asili ya Tanzania aliyokuwa anaitwa Mahjoub Binadamu Hussein, aliyepelekwa katika kambi ya mateso na kufia huko hapa mjini Berlin. Na kama unavyoona hapa kuna jiwe ambalo limewekwa kwa ajili ya kumkumbuka Mahjoub Binadamu Muhammad. Na kama unavyoona hapa Mahjoub Binadamu Muhammad, au alikuwa anajulikana hapa Bayume Muhammad Hussein, alizaliwa mwaka 1904, lakini baadaye alikuja alishikwa hapa mwezi wa Septemba mwaka 1941 na kuja kufa kwenye kambi ya mateso ya Sachsenhausen tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 1944.
Cha kushangaza ni kwamba watatu hao wote wenye asili ya Afrika na waliodhulumiwa na utawala wa Kinazi wote waliishi katika wilaya moja. Mnyaka Sururu Mboro ni mwanaharakati kutoka Tanzania na hapa anaelezea kwa nini hao wote waliishi katika eneo hilo la Berlin.
Enzi hizo kuna zile wilaya ambazo zilikuwa ni wilaya maskini, ni kama nani, ni kama nyumbani pale ukiangalia mjini Dar es Salaam pale na kule Manzese wakati ule wa zamani, kwa wanyonge, kwa watu hafifu. Kwa hiyo huu mtaa ulikuwa ni ule mtaa tu wa vibarua, wa wachapakazi, watu mahimu, watu maskini maskini ambao hawana hela nyingi. Na pia ilikuwa sehemu nyingine, we mtu kama mweusi huwezi kupata nyumba hata kama ungekuwa na hela, lakini pia walikuwa hawana hela. Kwa hiyo hizi sehemu zilikuwa ni sehemu tuseme za watu maskini.
Harakati hizo za mawe ya kumbukumbu zinafanya Waafrika pia kujionea madhila waliopitia Waafrika wenzao wakati wa utawala wa Kinazi.